Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, ikiwa tuko kwenye duka miongoni wa maduka yanayouzwa mambo ya sola na pampu hizi za kuweza kupandishia maji ambayo kwamba ni ya kisima. Walillahi alhamdu, tumekuja leo hapa kuja kununua pampu hii ama mashini hii ambayo kwamba itaweza kusaidia katika msikiti ulioko Shika Adabu, ambao kwamba wasimamiwa na ustadhi wetu ambaye kwamba ndiye imamu pamoja na khatibu na vile vile ni mwalimu wa madrasa ambaye kwamba anaelelea mayatima upande ule wa kule. Leo tumekuja kumnunulia baada ya waumini kupata shida na tabu kwenye mashini yao kuharibika na kuteseka kwenye kupata maji ya kutawadhia. Nimepata amana kutoka kwa ndugu zetu Majmuatul Mu'tasimin. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, na Mwenyezi Mungu awape ushikano, Mwenyezi Mungu awape mapenzi, Mwenyezi Mungu awape kuwa, kila mmoja kwa nia yake Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Ikiwa ni binti hajaolewa, Mwenyezi Mungu ampe mume wa kheri. Ikiwa ni mume hajaoa, Mwenyezi Mungu ampe mke wa kheri. Ikiwa ni wazazi, Mwenyezi Mungu awapatie watoto wa kheri, na ikiwa ni watoto, Mwenyezi Mungu ajalie wapate radhi za wazazi wao ili wafaulu hapa duniani na kesho akhera. Vile vile isitoshe, ikiwa ni wanafunzi wapate radhi za mwalimu wao, ikiwa ni mwalimu, Mwenyezi Mungu akuwekee katika sadakatun jari, ambao kwamba ukienda mbele za haki hayo unayoyafanya pamoja na wanafunzi wako uweze kuyakuta mbele ya Mola wako. Kiuhakika ni jambo kubwa mlilolifanya Waislamu kwenye kuwa tayari kwa kufanya ibada ya swala, lakini hawana maji, watatizika. Musimame leo kwenye kuwafikishia maji kiuwepesi na urahisi kwa kuwanunulia pampu hii. Jaza yenu iko kwa Mungu. Hapa namkaribisha ustadhi aweze kutupa mawili matatu. Karibu.
Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, shukrani za dhati. Naregesha shukrani hizi kwa ndugu yetu, watoto wetu na wazazi ambao kwamba wameshikamana katika kikundi kama hiki. Mwenyezi Mungu awabariki, Mungu awalinde na kila balaa. Mwenyezi Mungu awajalie sadaka zenu hizi ambao kwamba mnazozitoa iwe ni sababu ya kufungukiwa hapa duniani na kesho akhera, iwe ni sababu ya kuondokewa na kila balaa. Mwenyezi Mungu asiwafikishie ya Rabbil Alamin. Mungu awahifadhi, awalinde na majanga yaliyoko ya maradhi. Mwenyezi Mungu awape afia ambao kwamba yenye kuwafanya nyinyi mudumu katika kuwatenda mambo mema ya khairi. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa haya mambo mema washindane wenye kushindana katika mambo ya khairi ya baraka. Na nyinyi muko katika mstari wa kwanza, muko katika namba ya kwanza ambao kwamba muongoza katika mambo ya khairi na mambo ya baraka. Allah ajalie khairati zenu hizi ambao kwamba mnazifanya muzikute siku ya Kiyama katika vitabu vyenu vimejaa hasanati zenu katika siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awahifadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.